Na kutembea bure si sawa sawa na kukaa bure. Wacha nitoke. Sheikh, tusishindwe na ndege. Ndege hana akili, lakini yajua hawezi pata riziki kwa kuketi, lazima atoke. Wao watakobakia maskani masaa 24 kisha baadaye watakopata hela. Inawezekana vipi? Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayr, si ndio? Ndege hana akili, lakini atatoka awe yuko na njaa na arudi ameshiba. Wewe kwa nini uketi hamna kazi, sina kazi? Basi si Allah akakupa akili, buni na wewe. Beba tu maji uzunguke nao. Chukua mayai uzunguka nao. Lakini matatizo ni kuwa vijana wengi wanadharau kazi yenye pato dogo, wakitarajia kazi yenye pato kubwa, wakati hata hiyo kazi ya pato kubwa pia hawana. Anayefanya kazi ya pato dogo, aha, huyu usimuone hivyo, arauka kila siku, mwisho wa mwezi wala 500,000. Haya, wewe urauki wala ngapi? Sasa huyu ndege yuwatoka yeye, wewe kwa nini usitoke? Kwa nini ubakie tu ngoje? Toka, jitume, hangaika. Angalia Allah katika Quran ameongea vilima vitatu tofauti. Alipoongea mtu kumwendea yeye alisema fafiru ila Allah, mkimbilie nani? Allah. Alipoongea kuhusu maghfira akasema wasari'u ila maghfiratin, kimbilieni msamaha. Lakini alipoongea kuhusu riziki alisema famshu fi manakibiha, famshu fi manakibiha, si ndio? Kwa upande wa Allah fafiru ila Allah, kwa upande wa maghfira wasari'u, kwa upande wa riziki famshu, kwa upande wa swala fas'au. Kwa nini kwa upande wa riziki ametumia neno tembeeni, muitafute riziki ya Allah, tembeeni? Waweza kuwa watafuta kitu wakati wao wakimbia. Inawezekana wewe? Siku zote ukikimbia unakimbilia pale unapopajua. Sote twamjua Allah tabaraka wa taala, tukifanya nini tutapata rehema zake, tumkimbilie. Sote twajua maghfira, tukimbilie. Lakini sisi twajua riziki yetu iko, hatuijui iko wapi. Basi tembeeni mutafute. Maanake siku zote anayetembea ndo anatafuta. Lakini huwezi kuwa wakimbia alafu baadaye watafuta, haiwezekani. Sasa sote twajua tumeruzukiwa, lakini hatujui kiwango cha riziki tulioruzukiwa na hatujui riziki iko wapi, lakini tunaamini yule atakayetujalia tuishi hadi kesho ameshatupangia kesho tutaishi vipi. Hawezekani Allah kujalia uishi mpaka kesho alafu aje kupangia riziki utakaoishi nao kesho. Ni sisi tu tuwe na dhana njema kwa Mola wetu, basi kuwa na dhana mzuri kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah ameshatugawanyia riziki yetu. Hasan al-Basri anasema nilipojua kwamba riziki yangu hakuna mwingine anaweza ichukua isipokuwa mimi, nikapata utulivu katika moyo wangu.
MBTV, dira ya maisha yako.